Baba yetu, Mungu wetu na mfalme wetu, tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa kutupa kibali cha kuwepo tena nyumbani mwako mchana wa leo. Hii ni siku nyingine njema uliyoifanya. Umesema tufurahi na kuishangilia, nasi tunaipokea kwa shangwe siku hii ya leo. Tunasema Bwana umeifanya kwa ajili yetu. Tunasema asante kwa sababu na jambo kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tuko tayari mbele zako sasa kupokea kutoka kwako. Mungu Roho Mtakatifu, karibu ukaseme na mioyo yetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. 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 Basi huu ni wakati mzuri wa kwenda kuyasikia maneno ya Mungu, na mbele yetu kama unavyojua tuna jambo kubwa. Kwa natamani kwamba ikiwezekana tumalize mapema ili tuendelee na kile kilichoko mbele yetu. Kwa wale ambao tulianza pamoja nao, tuna somo ambalo liko katika mfululizo, tunasema in series, linaloendelea. Somo letu linaitwa Leo Ina Umuhimu. Today Matters. Leo ina umuhimu. Siku ambayo Bwana ametupa, akikupa siku, basi hiyo siku uitumie vizuri, usije ukaitumia vibaya ikaondoka, kwa sababu ni kama vile unavyokuwa na fedha. Ukiwa na fedha unaweza ukazitumia vibaya zikaisha, na siku na yenyewe inaweza ikatumiwa vibaya ikaisha. Siku ni muda ambao unakuwa na masaa 24. Sasa inategemea ulivyopangilia namna ya kuyatumia. Zaburi 118 mstari wa 24 tulisoma siku ya kwanza, inasema hii ndio siku Bwana ameifanya na tufurahi na kuishangilia. Kwamba Bwana anapotupa siku basi tuitumie vizuri, tusije tukaacha ikapita alafu tukashangaa imeisha kwenda. Na kwa sababu jana na juzi kwetu, jana na kesho haziko ndani ya uwezo wetu wa matumizi. Kesho itarajiwa, ni siku inayotarajiwa, unaweza usiione, na hata kama ukiiona haujui itakavyokuwa. Lakini pia jana ni siku ambayo imepita, inakuwa kama kiporo na huwezi ukaitumia kwa sababu tayari inakuwa imekwisha kupita. Tulisoma Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 13 hadi wa 17, tukaangalia Biblia inasema huwezi kuyajua yatakayozaliwa na kesho, hivyo itumie siku yako vizuri kwa sababu ndiyo iliyo mikononi mwako. Leo ndio siku pekee ambayo iko ndani ya matumizi yako kama vile pesa mkononi, lakini kesho haiko mkononi mwako, na jana inabaki kwenye majuto kama hukuitumia vizuri. Maisha sio rahisi kivile. Nilisema siku ya kwanza lazima ufanye maamuzi magumu. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9 tulimuona Danieli alifanya maamuzi magumu. Alisema hata kula chakula kile kilichopita kwa mfalme ambacho anakiona ni najis kwake, akasema hata kula kabisa kile chakula, na akafanya maamuzi magumu akayasimamia, na matokeo yake Mungu alionekana na afya yake haikuteteleka. Nilisema fanya maamuzi magumu au makubwa kwenye maisha yako 12. Maamuzi magumu au makubwa kwenye maisha yako 12. Siku ya kwanza nilisema fanya maamuzi juu ya tabia yako. Tabia zote tulizonazo huwa tunaiga. Ni mara chache kurithi tabia. Wanasaikolojia wanasema asilimia 90 ya tabia za mwanadamu huwa anaiga. Asilimia 10 anaweza akarithi. Kuiga namna gani? Unaweza ukaiga kutoka kwa wazazi, ukaiga kutoka kwa majirani, ukaiga kutoka kwa walimu, ukaiga kwa mtu yoyote. Kwa hiyo tabia huwa zinaigwa. Sasa ni vizuri, Biblia imesema tuige wema na tusiige ubaya. Una uwezo wa kuzikataa tabia mbaya na kuziondoa kwenye maisha yako, na una uwezo wa kufanya mazoezi ya kuanza kujizoeza kufanya au kutenda mambo mazuri. Hiyo ndio nasema unaiga tabia njema. Lile jambo ambalo ulikuwa ulifanyi unaanza kulifanya, hatimaye unazoea. Kwa sababu jambo lolote ukilifanya linatengeneza mazoea, na mazoea ndiyo yanatengeneza tabia.
Tabia zetu ni mazoea fulani tuliyoyajenga siku za nyuma, ndiyo yametuleta tuwe vile tulivyo leo. Siku ya pili, sehemu ya pili ya ujumbe wetu wa leo ina umuhimu, nilizungumza mambo kama matatu hivi manne. Jambo la kwanza nilizungumzia lazima uweke vipaumbele. Huwezi kufanya kila kitu, utakuwa sio kitu. Ili uweze kuwa mwanadamu kamili, lazima uweke vipaumbele. Yaani katika maisha yako uchague mambo gani ya kufanya na mambo gani sio ya kufanya. Nilisema katika kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza, sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4, mitume wakafanya maamuzi walipoona watu wanalalamika kwa sababu ya kukosa mahitaji yao ya muhimu. Wajane wameongezeka, minong'ono imekuwa mikubwa, wakakubaliana sasa tuchague watu. Ndio chanzo cha kuwepo mashemasi. Chanzo cha kuwepo mashemasi ni kuruhusu walioitwa na Bwana wafanye mambo ya lazima, na yale mambo mazuri waachie watu wengine wayafanye. Sasa kwao jambo la lazima ilikuwa ni kuomba, na jambo la lazima ilikuwa ni kulihudumia neno, yani kulifundisha neno la Mungu. Swala la kugawa chakula na kuhakikisha watu wamekula, wakasema ili waliache kwa mashemasi. Na ndivyo ilivyo na wewe, lazima uweke vipaumbele, uchague mambo ya kufanya sasa, na huwezi kufanya kila kitu, hautakuwa kitu. Jambo la tatu ni juu ya afya yako. Afya yako ni ya muhimu sana, kwa sababu mwili wako unakubeba wewe. Wewe ni roho, unaishi ndani ya mwili. Sasa huu mwili unaokubeba wewe, ili uweze kusimama mbele za Mungu na kufanya jambo lolote, unatakiwa uutunze vizuri. Biblia inasema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu. Biblia hiyo hiyo inasema au amjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Maana yake kwamba mwili wako huo ni jumba, ni hekalu la Mungu. Kwa ni lazima uutunze, ufuatilie na uzingatie kanuni zote za afya. Ule vizuri, ulale kwa wakati, uwe na muda wa kupumzika, ufanye mazoezi kibidi ili mwili wako ukae vizuri. Katika nchi zilizoendelea sasa hivi wanashindana na uzito. Wengi utaona wanakwenda kwenye mazoezi, utasikia wanahangaika, wanatafuta dawa za kupunguza uzito. Ni kwa sababu hawakuwa makini katika milo yao. Kwa wamejikuta mili yao imeongezeka kiasi kwamba inawanyima uhuru wa kufanya mambo yao. Jambo la nne nilizungumzia juu ya familia, kwamba ni vizuri uhakikishe kwamba una mawasiliano mazuri na familia yako. Lazima uitunze familia yako, uijali familia yako. Biblia inatupa mambo ya kuangalia. Jambo moja tunaliona kwa Nuhu. Nuhu alijitahidi sana yeye kuijali familia yake
Na kuhakikisha familia yake yote haipotei, familia yake yote wanakuwa pamoja na Bwana, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo alihakikisha kwamba familia iko vizuri. Huyu alikuwa ni mzee Nuhu. Sasa na wewe lazima uhakikishe kwamba familia yako inakaa vizuri. Hilo ni jambo la kuangalia kwamba familia inakutegemea sana wewe,
kwamba umekaa namna gani, uko namna gani. Kama haujakaa vizuri, basi familia inaweza ikawa vibaya. Tulimuona Rutu ambaye familia yake haikuwa vizuri, kwa hiyo alijikuta mke wake anaishia njiani
na watoto wake wanafanya mambo ambayo magumu yasiyompendeza Bwana.
Familia yake ikawa katika mazingira ambayo hayakuwa mazuri kabisa, kwa sababu ya kutokuwa makini na kuiangalia familia yake. Tuna mambo mengi ya kusema. Yuko mzee mmoja anaitwa Eli, alilaumiwa sana kwa sababu ya kutokuwekeza muda wa kutosha katika familia yake. Lakini leo nataka tuanze na awamu ya tatu au sehemu ya tatu ya leo ina umuhimu. Sasa hapa tunaenda pamoja. Sehemu ya tatu ya leo ina umuhimu. Nitazungumza mambo matatu au manne siku ya leo.
Kwa sababu ya muda nitazungumza mambo manne, alafu tutamalizia siku nyingine. Leo ina umuhimu, sehemu ya tatu. Jambo la kufanya ni kufikiri. Fanya maamuzi ya msingi juu ya kufikiri. Kufikiri. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 15. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 15. Andika tu, tutasoma kwa sababu ya muda. Lakini hapa kuna simulizi moja. Sulemani amemaliza kumjengea Bwana hekalu na Sulemani ameamua kwenda mbele za Bwana. Bwana anamwambia Sulemani, omba lolote unalotaka nami nitakupatia. Wapendwa, ukipewa nafasi ya kuomba lolote, unaomba nini? Yaani umepewa nafasi, omba lolote nawe utapata. Unaomba nini? Unaomba watoto wanaomba hela. Na wewe mkubwa unaomba hela. Unaomba nini? Sulemani amepewa nafasi ya kuomba lolote. Sasa umepewa nafasi ya kuomba, utaomba nini? Sulemani alipopewa nafasi ya kuomba, ilimlazimu awe na muda wa kufikiri kwanza kabla ya kuomba. Awaze vizuri kile anachokiomba kiwe ni sahihi. Mambo yote tunayoyaona yanatokea kwenye maisha yetu yamesababishwa na kuwaza. Waingereza unasema think big, yani fikiri mambo makubwa na utakuwa mtu mkubwa. Ukifikiri mambo madogo utakuwa mtu mdogo sana. Yani vile ulivyo wewe inatokana na mawazo yako. Mawazo yanakutengeneza kuwa vile ulivyo. Watu wengi wanakwenda shuleni kusoma kwa sababu ya amri ya wazazi wao. Mzazi amemwamuru mtoto, anamchapa, anampeleka shule. Lakini mtoto akifikisha umri wa miaka 18, Watanzania tunaamini kwamba ana uwezo wa kufanya mambo yake mwenyewe. Ana uwezo wa kuamua nini cha kufanya. Ukishafikisha umri wa miaka 18 kama Mtanzania, unalazimika kuwaza mwenyewe, kufikiri mwenyewe, kufanya maamuzi mwenyewe. Kuna mambo ambayo watu wanaweza wakakusaidia. Mtu anaweza akakuazima gauni ukavaa, anaweza akakuazima kiatu ukavaa, anaweza akakuazima fedha. Hata mimi leo nimeazima hela nikatoa kwa ajili ya harambee. Unaweza ukaazima hela, lakini huwezi kuazima mawazo. Hakuna mtu ambaye anaweza akakuazima mawazo yake leo alafu yatumie alafu kesho mrudishie. Utaazima vitu vingine vyote, ila kuwaza unalazimika kuwaza wewe. Na Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, anavyowaza mtu ndivyo anavyokuwa. Mawazo yanakutengeneza kuwa mtu yule ulivyo. Biblia inasema Yoshua akatuma, Musa akatuma wapelelezi 12 wakaenda kupeleleza ile nchi ya ahadi. Wapelelezi 10 wakaja na majibu, wakasema ile nchi tumeona ina maziwa na asali, ni nchi nzuri, inapendeza, lakini watu wa mji ule ni majitu. Nasi tulipoangalia tukajiona kama panzi. Eti wakaongeza komenti, na wao ndivyo walivyotuona. Yaani wapelelezi wametumwa, wanaume ambao wanaaminika, wametoka, wanawakilisha makabila yao, wameenda kupeleleza nchi, watu wa intelijensia, eti wanaleta majibu, watu wa mji ule ni majitu makubwa, sisi tulipojilinganisha nao tukajiona kama panzi, na wao ndivyo walivyotuona. Mambo ya ajabu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wakajiona kama panzi, wakasema yale majitu yatatudaba tu kama yanavyodaba panzi, alafu yatatukula. Wapelelezi wawili, Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu, mwana wa Yefta. Watu wawili wakatoa majibu tofauti. Wakasema hivi, nchi ile tumeiona ni nzuri, imejaa maziwa na asali, na kama Mungu amekusudia kutupa nchi ile itakuwa mikononi mwetu, na wale tuliowaona watakuwa chakula chetu. Hayo ni mawazo unavyo, yani mimi ningekushauri usiwaze kinyume nyume. Don't think negatives, think positive. Fikiri juu ya uwezekano, sio ufikiri kutokuwezekana. Ni mpumbavu peke yake kwenye kamusi yake kuna neno haiwezekani, lakini watu wote wenye hekima duniani wanajua inawezekana. Usiwaze kutokuwezekana, waza kuwezekana. Eti mtu kabla ya kuanza kufanya biashara anaanza kuwaza kutokuwezekana. Yani ngoja tu nijaribu, lakini sidhani kama nitaweza, maana wengi wanasema haiwezekani, sijui, nimeamua tu kulima, lakini mvua hizi, basi tu ngoja nijaribu. Ukiwaza kutokuwezekana, haitatokea iwezekane. Maana vile unavyowaza ndivyo unavyojitengeneza au unatengeneza matokeo yako. Wale wawili wakawaza inawezekana, wakaleta majibu namna hiyo, watu wakapiga kelele, wasa Musa, Musa, wapigwe mawe hawa, wapigwe mawe hawa, wanatuhamasisha kwenda kwenye nchi ambayo haiwezekani. Mungu akasema very good, nimesikia ninyi mnaosema haiwezekani, wote mtakufa jangwani, ila hawa wawili Yoshua na Kalebu wataingia katika nchi ya ahadi, maana wao wameona uwezekano. Sasa ninyi mtakufa jangwani, na wote wakafa. Ukiwaza kutokuwezekana utakufa haraka. Badilisha kuwaza kwako, maisha yako yatabadilika. Ukibadilisha kuwaza kwako, maisha yako yatabadilika. Lakini ukiendelea kuwaza hivyo hivyo kinyume kinyume, maisha yako hayatabadilika. Utakuwa mama siwezi mpaka Yesu anarudi. Wewe unaona siwezi, kila kitu siwezi, kila kitu siwezi. Mimi kusoro siwezi, kucheza style siwezi, kila kitu siwezi. Mwisho na kuvaa sare uwezi sasa. Mbona kula unawezaga? Kwenye kula unaweza, ila mambo mengine siwezi. Eti mimi nimeshindwa, yani kwa leo nashindwa, sijui nipike nini, hata yani sijui nitapika. Nimeona tu niache hata kupika maana sioni cha kupika. Naona tegemea kuolewa. Alafu kishaolewa mume wako unafanyaje? Unamwambia leo nimekosa cha kupika maana sioni cha kupika. Huoni cha kupika? Waza. Yaani kuwaza, hakuna mtu atakayewaza kwa niaba yako. Vinginevyo ajiri mtu umlipe awe anakuwazia sasa. Ndio awaze leo unavaa nini? Leo utakulaje? Yaani hivyo ulivyovaa ni mawazo ya jana, sio ya leo. Mawazo ya jana ndio yamekuambia leo uvae hivyo ulivyovaa. Jitahidi kutumia nafasi yako ya kufikiri katika kitu ambacho Mungu ametupa cha thamani sana kuliko mbuzi, kuliko kondoo, kuliko wanyama. Mungu ametupa uwezo wa kufikiri. Mungu ametupa uwezo wa kufikiri. Yaani Mungu ametupa nafsi. Hii kitu cha ajabu sana. Mungu ametupa uwezo wa kuwaza na kufikiri, ambacho wanyama wanashindwa. Wanyama wanaweza wakawa wanaendeshwa kama na remote tu. Akienda mazingira anayafuata tu hali. Anaendeshwa na remote, lakini wewe unaweza ukaamua uishi wapi. Ni mawazo yako tu, ni maamuzi yako. Kuishi Tanzania umeamua mwenyewe. Kwani kuna mtu amekulazimisha? Mimi nikiamua leo kuishi Malawi, naenda Malawi. Naenda na naishi. Wala hakuna shida. Yaani hapa ulipo ni akili yako ndio imekuamulia kuwa hapa. Lakini akili yako ikiamua hata leo unafunga virago unarudi Bukoba, Kanyigo, unaenda kukaa kule. Maana akili yako imekuambia nirudi wapi? Bukoba. Unachowaza ndicho unachokifanya. Unachowaza ndicho unachokifanya. Unaweza ukashangaa unazeeka mpaka unaota mvi haujaoa.
Mpaka watu wanakuambia hivi, wewe uoi, wanakusonkola. Kumbe wewe unaona tu maisha ni sawa, maana nakula kwa mama, naishi kwa mama, ugali wa shikamoo, naamka kitanda cha maraba. Yaani maisha unaona yanaenda tu. Na hata uwazi. Ukiona mtu amechumbia kama Bakaza, amewaza. Inaanza mawazoni. Anza kujiuliza, vinaendelea amna bana. Ndio anaamua. Kwa hiyo unaanza mawazoni, alafu unatengeneza picha, alafu mambo yanakuwa. Uwezo aliotupa Mungu wa ajabu ni kipawa cha kufikiri. Yaani ni kipawa kikubwa mno kufikiri, ambacho wanyama wanatamani wapewe au wawe nacho, hawana uwezo wa kufikiri. Ukifikiri vizuri utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo jaribu kujizoeza kufikiri kwa kina sana kabla ya kufanya jambo lolote. Jaribu kujituma kuwaza sana. Kuna msemo unasema, fikiri mara tatu ili utende mara moja. Ukifikiri mara moja utatenda mara tatu. Maana yake nini? Maana yake utakuwa umekosea, alafu unafanya tena unakosea, unafanya tena unakosea. Kumbe ulitakiwa ufikiri mara tatu ili ufanye mara moja. Sasa wewe umefikiri mara moja, utatenda mara tatu. Ndio maana unasikia kuna kitu kinaitwa masahihisho. Masahihisho yanafanyika kwa wale wajinga waliofikiri mara moja kabla ya kufanya swali. Kwa hiyo wanajikuta wamekosea. Na ndio watu wanaishi kwenye makosa sana. Wanaishi kila siku kufanya masahihisho. Usiishi maisha ya masahihisho, unapoteza muda. Na mara nyingi watu wasiotumia muda mwingi kufikiri wanaishi maisha ya masahihisho. Yaani kila saa wanafanya masahihisho. Mtu anafanya masahihisho, kumbe hakufikiri vizuri, unashangaa kila kiatu mbona hauna? Nimekigawa. Kwa nini? Naona hata akinipendezi. Akikupendezi ulikinunua wewe. Wakati unakinunua ulikuwa acha kutumia pesa vibaya. Eti ile gauni nimeligawa tu, naona kama rangi yake hainivutii. Sasa haikuvutii, ulilazimishwa kulinunua. Wakati wa kulinunua ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa unawaza nini? Kwa sababu unafanya masahihisho kwa sababu ni ya uvivu wako wa kufikiri. Chagua kile unachotaka. Mimi nilikuwa nasema lazima nichague. Nimejiwekea kwenye akili yangu rangi nne tu. Rangi nne tu. Nikitaka nguo yote nimejiwekea rangi nne tu, zisizidi nne. Wamama hongereni, nyie mnaweza mkavaa rangi nyingi tu, milioni 1. Mimi nimefikiri nne tu basi za kuvaa, kwa sababu nimeamua mwenyewe. Si my choice bana, nimefikiri mwenyewe na nimeamua. Nawe amua yoyote tu, unakaa nafikiri. Hapana, sasa hapana, sio kila huwezi kuvaa kila rangi tu. Utakuwaje umekuwa nani? Hata ukuta wa nyumba unakataaga rangi zingine. Ukuta lipake rangi nyekundu uone, litakugomea. Litakwambia umeniona mimi bucha. Litakugomea hata lenyewe liukuta. Wapendwa, tusiende huko. Jambo la pili la kufanya, fanya maamuzi mazuri juu ya matumizi ya fedha. Fedha ni kitu cha ajabu sana. Mungu anatupatia fedha, lakini fedha huwa inaondoka. Mithali sura ya 22 mstari wa 7, Biblia inasema tajiri anamtawala maskini na mkopaji ni mtumwa kwake anayemkopesha. Tajiri umtawala maskini na mkopaji ni mtumwa kwa yule aliyemkopesha. Sasa nataka nikuambie kanuni moja nzuri sana ambayo inaweza ikakusaidia kwenye maisha yako. Fedha siku zote haitoshelezi. Fedha siku zote haitoshelezi. Kila ukiipata utaona haitoshelezi. Kinachotusaidia ni nidhamu ya matumizi ya fedha. Kwa hiyo pesa yote unapoipata lazima ufanye maamuzi ya namna ya kuitumia. Hakuna mtu atakayekuja Akusaidie kuitumia hela iliyoko mfukoni mwako, vinginevyo itatoroka na itaondoka. Sasa ukipata fedha leo, jaribu kuwaza unaielekeza kwenye maeneo gani ya muhimu. Je, una malengo yapi na inakusaidiaje kuyatimiza malengo ulionayo? Usisubiri pesa ije itoshe ndio uipangie matumizi. Unaipangia hiyo hiyo na hivyo hivyo ilivyo. Usubiri iwe nyingi sana ndio utumie matumizi. Utachelewa sana. Tumia hiyo hiyo, ipangie matumizi. Unapangaje? Unapanga 10% ya pesa unayoipata mkononi sio ya kwako. Nisikilize vizuri. 10% ya pesa unayoipata mkononi mwako sio ya kwako, na usiipangie matumizi. 10% ya mapato yako ni mali ya Mungu. Na ndio maana unaona watu wanasimama wanatoa zaka. Maana yake wanajua 10% ya mapato yoyote unayoyapata sio mali yako, ni mali ya Bwana. Hiyo ni moja. 20% ya mapato yako inapaswa kutunzwa, kuwekwa kitu kinaitwa akiba. Ukiwasachi walokole, yaani walokole ni watu wa ajabu duniani. Ukiwasachi humu walokole, unaweza ukashangaa humu ndani hakuna mtu mwenye account benki. Wameweka wapi? Mbinguni. Sasa mbinguni utafika lini uzitumie? Wewe kama unachelewa sana. Unaweka kule, eti tumeweka kule tunakoelekea. Sisi tumeambiwa mahali moyo wako ulipo ndipo na akiba yako ilipo. Kwa hiyo nimeweka wapi? Mbinguni. Sasa huko mbinguni ulikoweka utafika lini ili uanze kuzitumia? Biblia inasema Yesu alipoulizwa kwamba Bwana, sasa unatuachaje? Sisi tulioacha vitu vyote tukakufuata tunapata nini? Aliwaambia mtapata mara mia hapa duniani. Sio wapi? Mbingu, hapa duniani mtapata mara mia hapa duniani. Sasa unapoipata fedha yako 20% unapaswa ujitunzie mwenyewe, uweke akiba. Ndio watu wanafungua sijui wana vibubu, wana vinini, wana viziwi. Wewe weka kama kwenye kibubu chako au kiziwi chako, weka humo. Haya. Umeweka, umejitunzia nini? Akiba yako. Alafu zinabaki 70% ndiyo matumizi yako. Hizo ndio zipangie matumizi. Na maanisha hivi, ukipata shilingi 10,000, 1,000 ni ya Bwana, 2,000 ni akiba, za kwako ni shilingi ngapi? 7,000 tu. Usianze kuishi kama una 10,000 wakati una 7,000. Hiyo ndio kanuni ya hela inayotawala fedha duniani kwa watu wa Mungu. Sasa ukitumia kanuni hiyo, fedha haiwi nyingi wala haiwi chache, inakuwa ile ile inayoanguka mkononi mwako. Yaani pesa unayoipata mkononi mwako hiyo hiyo inatosha kwa matumizi. Sijui unanielewa? Mali ikiongezeka, Biblia inasema walaji wanaongezeka. Kwa maana mali imefanya nini? Imeongezeka. Ulikuwa na chumba kimoja, sasa unaongeza na sebure. Baadaye unaongeza na cha wageni. Wageni wa kutoka wapi? Unajua mwenyewe. Maana mali imeongezeka. Kwa ndio hivyo, wewe usijali. Yaani kwa namna yote ile matumizi huwa yanaamriwa na kile alichonacho mtu mkononi mwake. Bajeti yako utakayoitengeneza ni ya shilingi 7,000 na itakutosha. Lakini mtu aliyepata 100,000 atatoa kwa Bwana shilingi 10,000, ataweka shilingi 20,000, atabaki na 70,000. Nikikuuliza swali la kawaida, mwenye 70,000 na mwenye 7,000, nani ana hela nyingi? Mawazo ndio yanakudanganya. Mwenye 70,000 hana hela nyingi, wote wana hela sawa, inategemea tu matumizi. Huyu mwenye 70,000 anaweza akaenda kukopa tena, maana bado zisimtoshe kwa sababu ya ufujaji na matumizi mabaya. Lakini huyu mwenye 7,000 anaweza akabaki na chenchi mfukoni. Inategemea maamuzi ya matumizi ya fedha ulionayo.
Hivyo tu. Hiyo ni kanuni. Fanya maamuzi leo ili kesho yako uwe salama. Usipofanya maamuzi leo, unaweza ukashangaa mno. Unaweza ukaingia kesho ukajikuta umekuwa mtu mwenye shida, matatizo, madeni mengi, maana unatumia kuliko unachokipata. Madeni yanasababishwa na matumizi ya zaidi ya kipato cha mtu, akitarajia muujiza utatokea. Muujiza wa kuokota hela ni kwa washirika wachanga sana, lakini ukishakomaa kuokota hela hakupo. Kuokota hela ni muujiza wa watoto wachanga waliozaliwa sasa, hao wanaweza wakaokota hela. Nikiuliza swali wiki hii, nani ameokota hela hapa? Unaweza ukashangaa hakuna aliyeokota hela, au mmoja tena mtoto tu, kwa sababu kuokota hela ni swala la kitoto sana. Usiwaze kuokota hela. Usiwaze kuokota hela. Hilo ni wazo ambalo halipo. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Mungu alikuwa anawalisha mana jangwani, wanakula tu. Walipovuka bahari ya Shamu wakaingia kwenye nchi ya ahadi, mana ikakoma, ili wajitegemee. Miujiza huwa inakoma baada ya mtu kuvuka hatua ya utoto, hatua ya kudekezwa, hatua ya kubembelezwa, ili sasa akili yake ishughulike. Sikatai miujiza, lakini miujiza ni ya watoto. Lengo la miujiza ni kuwavuta watu ili waamini. Sasa wewe umeshaamini, unataka miujiza gani tena? Wewe umeshaamini. Lengo la miujiza, Biblia inasema ishara hizo alizifanya ili kuwavuta, ili waamini. Sasa wewe ulishaamini. Wewe unatakiwa uishi kwa kanuni ambazo Mungu ameziweka. Mungu ameziweka kanuni, tunazitumia hizo hizo. Nilikuwa nazungumzia kanuni ya fedha. Niende jambo la tatu. Jambo la tatu ni kujitoa. Kujitoa. Lazima ufanye maamuzi magumu ya kutoa muda wako na wewe mwenyewe kujitoa ili kufanikisha malengo ulionayo. Mipango ulionayo na malengo yako yanakutegemea sana wewe kujitoa kwako. Kuna msemo mmoja unasema, uishi kama mtumwa leo ili kesho uishi kama tajiri. Lazima ujitoe kufanya kazi kwa bidii sana ili uyapate matokeo makubwa kesho. Leo ukitumia nguvu zako nyingi, kesho utatumia nguvu chache, maana utakuwa kwenye msimu wa mavuno. Kwa hiyo msimu wa mavuno, nguvu unazotumia ni chache kuliko ulizotumia msimu wa kilimo. Ndivyo ilivyo. Hiyo ni kanuni tu. Kujitoa kwako sana kwa sasa ukiwa bado kijana kutakupa maisha mazuri ya uzeeni. Ukiwaona wazee wengi wamekuwa omba omba na kuanza kuwalaani watoto wao, hawakutumia leo yao vizuri. Leo yao hawakuitumia vizuri. Walilala, walikuwa wazembe. Sasa wanakuja wakati wa uzee, wanashangaa, wanang'ang'ana wafanye, muda unagoma, nguvu zinagoma, sasa hawana cha kufanya tena, nguvu zimeisha, wanaanza kuwa omba omba. Usipoishughulikia leo yako vizuri, usipojitoa kikamilifu na kuzitoa nguvu zako zitumike vizuri, kesho itakusumbua kabisa. Tukisoma Mwanzo sura ya 6 na ya 8, kuna mtu mmoja anaitwa Nuhu. Wakati wa maisha yake alijitoa sana, alikuwa committed kabisa kwa Mungu. Hata ulipofika wakati analazimika kujenga safina nchi kavu, alijitoa na akajenga safina nchi kavu miaka zaidi ya 120 bila kuona dalili ya mawingu wala mvua, lakini amejitoa. Ulipofika wakati wa gharika, alisalimika yeye na familia yake. Alipata majibu ya kile alichokifanya. Jambo la mwisho nimalize. Jambo la mwisho, fanya maamuzi ya kutosha juu ya swala la imani.
Weka nguvu zako kubwa kumtumaini na kumtegemea Mungu. Mambo sio mepesi kivile, tunategemea sana imani ili kutoboa kwenye kuta zenye zege nzito. Imani ndio peke yake haishindwagi. Marko sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 43. Nitakupa simulizi fupi pale, alafu nitakupeleka kwenye Mathayo 17 mstari wa 20. Hapo kwenye Mathayo nitatulia kidogo. Marko sura ya 5 mstari wa 22. Biblia inasema akaja mtu mmoja anaitwa Yairo. Alikuwa na binti yake alikuwa awezi. Akaenda kwa Yesu, akamwambia Yesu, nina binti yangu ni mgonjwa, hawezi, naomba uje umponye. Sio muombee, umponye. Maana Yesu anaponya, aombei watu. Yeye anafanya nini? Anaponya. Uje umponye. Yesu akasema fine, twende. Wakaanza safari. Wakiwa njiani wanatembea, mama mmoja akakurupuka huko. Alikuwa na tatizo la kutoka damu. Akakurupuka huko, akafika akaligusa vazi la Yesu, kwenye pindo la vazi la Yesu. Yule mama ameteseka miaka 12. Imani inapenya kwenye kuta zenye zege nzito. Yaani ameteseka miaka 12, akasikia yuko Yesu. Yeye akasema nikigusa tu pindo la vazi nitapona. Yule mama akapenya, alipogusa pindo la vazi pale pale, on the spot, ghafla anashangaa kutoka damu kumekoma. Yesu akageuka akauliza, nani amenigusa? Petro akamwambia Yesu, hebu acha kupoteza muda. Huyu Yairo ana mgonjwa, twende na safari. Wewe unauliza nani amekugusa wakati umati wa watu wengi wote wanakugusa gusa? Unauliza nani katikati ya watu hawa? Yesu akazidi kukaza. Yule mama akaona mbona ananigundua, akajisalimisha akasema ni mimi baba. Yesu akamwambia msiba wako usikurudie tena. Wakati wanaendelea, mtu mmoja akaja anasema, usimsumbue mwalimu, binti yako amekufa. Yairo akageuka akamwangalia yule mama aliyepoteza muda. Maana kama Yesu angewahi binti yake angepona. Sasa huyu mama amechukua muda njiani, amepoteza muda, mwishowe mtoto wake amekufa. Yesu akamwambia, kijana akufa, amelala. Wakaendelea na safari. Akasema kama amelala ataamka. Alipofika nyumbani kwa Yairo, Yesu anasema amelala. Watu wote walio msibani wakacheka. Kwa sababu huyu baba ni mshamba. Hivi ajuagi watu waliokufa? Anafikiri kuna kulala kwa hivi. Yesu akawatoa nje. Akamuita kijana akainuka. Akashangaa, ndio hivyo. Yaani akamwambia Yairo, usiwe na wasiwasi. Hakuna muda uliopotezwa. Yaani ukiamini yote yanawezekana. Sasa siku moja, kisa cha Mathayo sura ya 20 hapa, Mathayo 17:20, ndipo mahali nataka niweke kituo kikubwa. Nataka nizungumzie swala la imani. Imani itakuwezesha kuyafikia mafanikio yako. Ukikosa imani hautakwenda popote, utabaki hapo hapo. 17 Mathayo 20. Biblia inasema hivi. Yesu akawaambia, hapana, nianzie mstari wa 16, 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faraga, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Hilo ni swali. Yesu ajibu. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huo, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nisikilize vizuri sasa. Wanafunzi wa Yesu wameletewa mtu mwenye pepo, kifafa na bubu. Wameomba, imeshindikana. Muuguliwa akambeba mgonjwa wake akampeleka kwa Yesu na wingi wa malalamiko.
Bwana, nimehangaika sana, sijui ulikuwa wapi. Nimemleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako, wameshindwa. Yesu akasema, nitachukuliana nanyi mpaka lini, enyi wenye imani haba? Nitakaa nanyi mpaka lini? Yaani niendelee kuwepo tu duniani kwa sababu ya uhaba wenu wa imani? Nitakaa nanyi mpaka lini? Hebu mlete kwangu. Yesu akamwombea, akapona. Alipopona, wanafunzi wakamchukua chemba, wakamuuliza Yesu, mbona sisi hatukuweza? Akamwambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Nisikilize vizuri, sio ni kwa sababu hamjaomba, sio hamjafunga, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Ndio akamwambia, hiyo ndio shida tu. Akamwambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka, nenda kule, na utaondoka, na hakuna lolote litakaloshindikana kwenu mkiwa na imani. Sasa Yesu anawaambia namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna gani? Mara nyingi watu wengi wanafikiri eti ni tatizo la kifafa ndio alitoki bila kufunga na Yesu anawaambia namna hii ya upungufu wa imani haitoki mpaka kwa kusali na kufunga. Upungufu wa imani ushughulikiwe kwenye maombi. Lazima muikatae roho ya kutokuamini. Hii ndio imesababisha mpaka huyu mgonjwa anateseka. Yaani nyie mnamuombea mgonjwa kama mnafanya majaribio tu. Kwa nini tumeshindwa? Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sio upungufu wa imani ya mgonjwa, upungufu wa imani yenu. Yaani mlipokuwa mnaomba mlikuwa mnafanya majaribio tu. Upungufu wa imani yenu umesababisha mmeshindwa. Ndio maana Yesu akasema mleteni kwangu. Sasa anawaambia namna hii ya upungufu wa imani haitoki mpaka kwa kusali na kufunga. Ili uweze kufika mbali kwenye matarajio ulionayo, unahitaji imani kubwa. Unahitaji imani kubwa. Biashara yoyote ili ufanikiwe inahitaji imani. Safari yoyote ili ufike unahitaji imani. Hata wewe Bakaza, ili uoe unahitaji imani. Sio pesa, imani. Hivi mnaelewa imani nyie? Imani sio pesa, imani. Mtaji mkubwa wa mlokole sio hela, imani. Imani inaweza kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Imani. Mashaka ni adui mkubwa wa imani. Kikwazo kikubwa cha mafanikio ya watu ni mashaka. Ukiondoa mashaka yote yanawezekana. Mimi wakati naanza kufanya na practice imani, nilikuwa najiuliza hivi kweli inawezekana? Nilishawasimulia sana. Mimi nilikuwaga mteja wa malaria, mteja sugu wa malaria. Kile ikitokea msimu malaria, malaria. Mwisho nikajiuliza hivi inakuwaje? Nilipoanza kufanya mazoezi ya imani, huwa nawaeleza nina miaka zaidi ya 30 sijawahi kuugua malaria. Na siwezi kuugua malaria. Yaani hata nikiumwa na mbu zote za kiroleri siwezi kuugua malaria. Kwa nini? Kwa sababu malaria haipo. Sasa unauguaje kitu ambacho hakipo? Yaani akili yangu inaniambia hakuna malaria. Kwa sababu kwa Yesu yote yanawezekana. Yaani kwa sababu wapendwa, sio kwamba Yesu ataniponya malaria, aliniponya miaka 2000 iliyopita. Nani anakuambia wewe una madonda ya tumbo? Ni shetani. Ekaye abana bacu mvuge mu rurimi rwacu, nizungumze katika lugha gani mnielewe? Anayekuambia unasumbuliwa na asma ni shetani. Biblia inasema hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake wewe umepona. Na Biblia haijatuambia ombeeni wagonjwa, imetuambia pozeni wagonjwa.
Tunapoweka mikono tunasema wewe magonjwa nyamaza kimya, ondoka. Magonjwa yanaondoka tu. Kinachosumbua ni mashaka, na wanaosumbuka sana ni walokole. Walokole unaweza ukawaombea sana kwa sababu wana imani haba. Wenye imani kubwa huwa ni wale wasioamini. Wasioamini wakisikia mkutano wa Injili wanakuja wazima wazima. Ukiwaambia Yesu anawaponya wanakuja wazima wazima. Nyosha mikono wazima wazima. Ukiomba wanapona. Lakini walokole wanayang'ang'ania matatizo yao mpaka wameyabatiza majina. Yaani ugonjwa wangu huu, yani basi tu naombewa sana, huwezi ukatoka. Sasa ugonjwa wako unatokaje wakati ni wa kwako? Umesha ubinafsisha, umekuwa mali yako. Nani akunyang'anye mali yako mwenyewe? Endelea tu na magonjwa yako. Nani mwenye ugonjwa wake huko? Sasa kama ni ugonjwa wako, sisi tunakunyang'anyaje? Ni mali yako. Unataka tushtakiwe na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua mali ya mtu pasipo idhini yake mwenyewe? Magonjwa yakiwa yako yanabaki kuwa ya kwako. Wewe anza kufanya mazoezi. Kama una tatizo lolote la kiafya, liambie tatizo. Umesikia? Yesu alipigwa miaka 2000 iliyopita. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake mimi ni mzima. Sasa ulikuwa umepotea njia. Hapa sio mahali pako, ondoka ujiendee. Hapa kuna kibao kusoma kimeandikwa no parking. You devil, you don't know English. No parking. Hapa tumeandika hakuna ruhusa ya kupaki. No parking maana yake usiegeshe. Usiegeshe kifua kikuu, usiegeshe tumbo, usiegeshe vichomi, usiegeshe vidonda vya tumbo, usiegeshe kikohozi, usiegeshe mateso. No parking. Tena kama hakuelewi, msogeze vizuri, mwambie Mr. Devil, I know English. Kwenye mwili huu angalia bango, no parking. Sasa shetani kama hajui Kiingereza, shauri lake. Sasa mwambie kama hujui Kiingereza, Kiswahili hakuna maegesho hapa. Hakuna maegesho, aondoke. Yaani wapendwa, msimbembeleze bembeleze sana shetani mpaka anaweka maegesho kwenye miili yenu, mpaka anawaonea. Hakuna maonezi yoyote. Biblia inasema hakuna magonjwa juu ya Israeli. Maana amesema sitatia magonjwa juu yenu kama nilivyotia juu ya Wamisri, maana mimi ndimi Bwana niwaponyaye. Na anasema atayatoa magonjwa yetu, atayaweka juu ya wakuchukiao. Kwa hiyo kuwa na afya njema ni haki ya kila Mtanzania aliyeokoka. Yaani kila mtu aliyeokoka ni haki yake ya kuwa na uzima, tena uzima tele. Sio uzima wa muda tu, uzima tele ni haki yako. Yaani katika mambo ya haki za binadamu, binadamu aliyeokoka ni haki yake kuwa na uzima tele. Maana Biblia inasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi Yesu nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Yaani mauzima yawe yanamwagikia, mauzima yanamwagikia, uzima tele. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Usikubali kuteseka. Sio halali mtu wa Mungu kuteswa na magonjwa. Sio halali mtu wa Mungu kuteswa na jambo lolote lile. Unapaswa kuwa na uzima, tena uwe nao tele. Afya njema ni fungu la watakatifu wote. Funika macho yako mahali ulipo. Nimezungumza na wewe juu ya siku ya leo, ina umuhimu kwako. Sehemu ya tatu ya mafundisho yetu ya leo, jitahidi na anza kufikiri vizuri. Usiwaze kushindwa, waza kushinda. Waza kufanikiwa, usiwaze kuto kufanikiwa. Mawazo yatakupa mwelekeo mzuri. Tumia fedha zako vizuri.
Usije ukadhani ya kwamba pesa inapunguaga au kuzidi, inategemea uwezo wa mtumiaji. Lakini jitoe kikamilifu kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe unafanya nini ili kuyatimiza malengo uliyoweka mbele yako. Muamini Mungu atakuvusha na kukufikisha kwenye zile ndoto zako. Haijalishi unapita kwenye mapito gani. Yusufu pamoja na kwamba alitupwa kwenye kisima, bado ndoto yake ilimwambia wewe utasujudiwa. Yusufu aliuzwa kwa Potifa, bado ndoto inamwambia wewe utasujudiwa. Yusufu alitupwa gerezani, bado ndoto inamwambia wewe utasujudiwa. Yaamini malengo yako, ziamini ndoto zako kwamba zitatimia. Haijalishi unakutana na mapito magumu kiasi gani, haijalishi watu wanasema nini, amini ya kwamba ndoto zako zitatimia. Ndoto zako zitatimia. Mimi naamini kuwa bilionea. Wewe unaamini kuwa nani? Unaamini kuwa nani? Trillionea. Wewe inategemea unaamini nini. Unaamini kuwa mhubiri mkubwa sana, Bwana atakutumia kwa ishara, kwa miujiza na mambo ya ajabu. Wewe ziamini ndoto zako zitatimia, hata kama inachelewa. Biblia inasema wewe iandike, inafanya haraka, itatimia. Yaani ndoto yako, maono yako, malengo yako yaandike tu, na wewe amini yatatimia. Haijalishi adui atasimama kwa kiwango gani, yatatimia. Wapendwa, Mlima wa Baraka barabara imefika haijafika? Imefika haijafika? Sasa kuna kitu kisichowezekana? Kuna kitu kisichowezekana? Yote yanawezekana kwake aaminie. Hii ndiyo inaitwa Mlima wa Baraka mpya, the new Mlima wa Baraka. Funika macho yako ni muombe Mungu. Wewe ambaye unanisikiliza hapa na wewe ambaye unanisikia kupitia mitandao ya kijamii, mwamini Mungu ni mkuu sana. Itumie siku yako vizuri ya leo. Usiwaze vibaya unapopata nafasi ya kuwaza. Unapopata fedha itumie vizuri. Mambo mengine yanahitaji kujitoa kwako. Uwe committed ili mambo yatokee. Mambo hayatokei kirahisi tu hivi hivi. Lazima na wewe uhusike ili kuyafanya yatokee. Muamini Mungu na mtegemee Mungu. Usione upepo wala mawimbi. Muamini Mungu, mtegemee Mungu. Petro alipomuona Yesu anatembea juu ya maji, alisema kama ni wewe niamuru nije. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Lakini alipoona shaka alianza kuzama. Kuzama kwingi kunaletwa na mashaka kwenye maisha yetu. Ondoa mashaka, liamini neno la Mungu. Liamini neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni amina. Ahadi za Mungu ni kweli. Hakuna ahadi yoyote ya Mungu ambayo ni sio, zote ni ndiyo, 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 ndiyo. Kila alichokiahidi Mungu, wewe muamini na mtegemee Mungu, atatimiza tu. Kataa mashaka. Kama unaenda kufunga na kuomba, funga na kuomba kushughulikia roho ya kutokuamini, sio kushughulikia matatizo. Matatizo Yesu alimaliza akasema imekwisha. Matatizo yako yote Yesu alimaliza deni msalabani. Alikufa kwa ajili ya shida zako zote, imekwisha. Wewe shughulikia hali yako ya kutokuamini. Kiwango chako cha imani kikiwa sawa sawa, lolote unalotaka litatendeka. Kiwango chako cha imani Kikiwa sawasawa, utaliambia tatizo ondoka, litaondoka. Utaliambia shida ondoka, itaondoka. Maumivu ondoka, yataondoka. Ukiwa na kiwango cha imani kama punje tu ya haradali, mambo ya ajabu yatatokea. Hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Kwake aaminie yote yanawezekana. Libarikiwe na kutukuzwa jina lako, mfalme wetu na Mungu wetu wa uzima. Na wasogeza watoto wako hawa mikononi mwako, watakapoanza kufanya mazoezi ya imani, Mungu husika. Kila atakayechukua hatua yoyote akiambia mateso nyamaza, yanyamaze. Akiambia shida ondoka, ziondoke. Akichukua hatua yoyote kuiambia mateso toka, yaondoke. Na kama yuko mtu anayenisikiliza mwenye shida ya aina yoyote, kwa mamlaka ulionipa katika jina la thamani la Yesu Kristo, Mwokozi aliye hai, mkombozi aliye hai, kwa kifo chako cha msalaba ninatangaza uzima kwenye maisha ya mtu huyu. Natangaza uzima, mateso katika jina la Yesu, chomoka wende, chomoka wende, chomoka wende. Roho za kichawi, roho za kishirikina, katika jina la Yesu, toka ndani ya mtu huyo, toka ndani ya mtu huyu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakataa roho zote zilizotumwa juu yako zishindwe na kuharibiwa. Magonjwa ya kurithi katika jina la Yesu toka. Magonjwa ya kuambukiza katika jina la Yesu toka. Magonjwa ya kutokuambukizwa katika jina la Yesu toka. Roho zote za mateso zikuache katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana aiondoe roho yako ya kutokuamini. Kiwango chako cha kumwamini Mungu kiongezeke juu. Bwana atende sawasawa na imani yako. Yule mama mwenye kutoka damu miaka 12 alipogusa pindo kwa imani alipona pale pale. Nawe sasa uwe mzima sasa, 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 katika jina la Yesu uwe mzima. Mateso yasikurudie tena. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni Mungu mkuu sana, unayetenda mambo makubwa ya kuogofya. Na uweka mkutano wa watoto wako mikononi mwako. Neema yako ikamfunike kila mmoja mmoja. Baraka zako zikapate kuwa juu ya kila mmoja ambaye sasa anayainua macho yake kukutazama wewe na kukutegemea wewe. Ayaone mabadiliko makubwa katika maisha yake. Msaidie kila mtu aliyesikia ujumbe huu kutambua namna ya kuitumia siku yake ya leo. Baraka zako ziwe juu ya watoto wako wote, hata wale watakaonyosha mikono kutoa sadaka nzuri. Baba, baraka zako zikapate kuwa juu yao. Usimpite mtu yoyote, bali akazione baraka zako, na uacha mkutano huu mikononi mwako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.